Malipo kwa wahudumu wa afya ambao sasa takriban mwezi mmoja wamekuwa katika mgomo. Nanok Lorraine anatufungulia jamvi la upeo.
Hali ya vuta ni kuvute kati ya baraza la magavana na wahudumu wa afya wakiwemo maafisa wa kliniki bado inaendelea kushuhudiwa. Mwenyekiti wa baraza hilo na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ameshikilia kuwa hatoyatekeleza mahitaji ya wahudumu hao ambao wamekuwa kwa mgomo kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa.
Mimi nimesema na mkiwa nao waambie hata waende strike miaka 100, hakuna pesa mimi nitalipa, kwa sababu hawa nurses wanalipwa hata kuliko engineer. Wale engineer unaona wa barabara na madigrii, eh? Allowance sijui 16 kwa mshahara, Bukola allowance, eh? Risk allowance. Hii vitu yote kila mtu akifanya kazi na nyinyi.
Na huku maafisa wa kliniki wakisisitiza kwamba baadhi ya vitisho kutoka kwa baraza la magavana havitasuluhisha ugomvi ulioko katika sekta ya afya, muungano huo umelitaka baraza hilo kulihusisha wahudumu wa afya katika meza ya mazungumzo ya kutekeleza matakwa yao.
The threats, intimidations, the dismissals will not solve the health crisis that we have now. We must be able to engage in social dialogue. And while doing that, we must do so with the goodwill that is demanded by the same process.
Aidha, muungano huo umewashutumu gavana wa kaunti za Kisii na Kakamega James Ongwae na Wycliffe Oparanya mtawalia kwa kutoipa sekta ya afya kipaumbele na hata kutishia kuwafuta kazi wahudumu wa afya katika kaunti mbalimbali zikiwemo kaunti za Taita Taveta, Kisii na Mombasa.
Any threat to fire a clinical officer, to fire any healthcare worker can never actually go without an answer. And that is why we are saying we are not politicians. What we want is a consideration, prioritization on matters of health and protection of healthcare workers, and including those who are seeking services in our public facility. If that one cannot guarantee it, let Governor Ongwae and his counterpart, the chairman of the council, Governor Oparanya, forget it.
Mgogoro huu ukizidi kushuhudiwa, maafisa wa kliniki wamesisitiza kuwa mgomo wao bado utaendelea. Nanok Lorraine, TV47.
Na siku moja tu baada ya rais